Baba, tunakushukuru sana
for the opportunity to share your word.
kwa ajili ya fursa ya kushiriki neno lako.
Once again, I ask you to give hearing
Mara tena ninakuomba tupe kusikia na ufahamu wa moyo kwa kila mtu anayesikia sauti yetu, katika jina kuu sana la Yesu.
and the understanding of heart to everyone under the sound of our voice. In the mighty name of Jesus. So it is, amen and amen.
Na ni hivyo, amina.
Now, yesterday, we closed our session by looking at Matthew 25.
Amina. Sasa jana tulifunga kipindi chetu kwa kuangalia kitabu cha Mathayo mlango wa 25.
As always, a good teacher, you need to recap.
Kama kawaida, mwalimu mzuri lazima urejelee,
And then you pick from there.
halafu unachukulia hapo.
So just a little recap because of time.
Kwa hivyo marejeleo kidogo tu kwa sababu ya saa.
And of course, the worship team, the technical team behind me here, the keyboardist and the translators, all of you, without mentioning names, thank you for making this possible.
Na ndio nyinyi wote walioko hapa, wale wacheza vinanda, wana mitambo, kila mtu waabudu na kila mtu nyote, asanteni sana kwa kufanikisha hii, watu wa kamera, wale ambao wanatusaidia katika kupeperusha moja kwa moja.
The camera people who are helping us in the live stream, please, thank you so very much.
Tafadhali asanteni sana.
I see you, some of my sisters, my brothers from the church, you are sitting right there faithfully waiting.
Ninaona wengine ndugu zangu, dada zangu toka kanisani mmeketi pale kwa uaminifu mnangoja.
The fundi there, the key cutter, is always very attentive here.
Fundi pale kila wakati anakuwa makini kabisa hapa mwenye kukata mile vifunguo.
And all of you, I see you all very attentive there in Nandi Park.
Na nyinyi wote naona nyote mmetega sikio kabisa pale Nandi Park.
Please, thank you so much. I recognize you, and even those I'm not able to see.
Tafadhali asanteni sana, nawatambua kabisa hata na wale ambao sijaweza kuwaona.
I really do recognize your presence.
Kabisa kabisa natambua uwepo wenu.
May the Lord himself bless you as you listen to this.
Bwana mwenyewe na wabariki mnaposikiliza hii.
So now, yesterday, Matthew 25,
Kwa hivyo sasa, jana Mathayo mlango wa 25
we are looking at the coming of the Messiah.
tunaangalia kuja kwa Masia,
But we are saying that the coming of the Messiah, the second coming of the Messiah is in two forms.
lakini tunasema kwamba kuja kwa pili kwa Masihi kuko katika aina mbili.
Beginning with the unique coming where he comes only for his own.
Kuanzia na kule kuja kwa kipekee kabisa ambapo anawakujia walio wake peke yake,
As we saw in Matthew chapter number 24,
kama tulivyoona katika Mathayo mlango wa 24
from verse 1 all the way to the end.
kuanzia mstari wa kwanza kote kote hadi mwisho.
And remember, that is the maiden text.
Na kumbuka ndio andiko letu kuu,
So we shall be going back and forth to it. We shall be reading other scriptures, getting into other scriptures, but we shall always come back to Matthew 24.
lakini tutakuwa tunazungukia tu hapo, tutakuwa tunaenda tunasoma maandiko mengine, lakini siku zote tukirudi kwa andiko hilo.
And so we argued there that the Bible is very clear, even though there's so much confusion on this matter.
Na kwa hivyo tulisema pale ya kwamba Biblia iko wazi kabisa, ingawaje kuna kutokuelewa sana katika swala hili, lakini Mungu sio Mungu wa kuchanganyikiwa.
But God is not a God of confusion. So there cannot be confusion in scripture.
Kwa hivyo hakuwezi kuwa na kuchanganyikiwa katika maandiko.
And so we said when you look carefully in Matthew 24, it is very clear that the Messiah is talking about two separate comings in his second coming.
Na kwa hivyo tulisema ukiangalia kwa makini katika Mathayo 24 ni wazi kabisa kwamba Masihi anaongea kuhusu kuja mara mbili tofauti kabisa katika kuja kwake kwa pili.
Because in the first coming,
Kwa sababu katika kuja kwa kwanza,
he talks about this coming that is in the chronology of Matthew 24. He talks about this coming where it is preceded by suffering, the killings, the hatred to Christianity, and people fleeing for their lives. And then the sun and the moon darkened, and then he appears and everybody sees him.
katika ule mfululizo wa Mathayo mlango wa 24 anaongea kuhusu yale mateso, mapigo, watu wanatorokea maisha yao, alafu baadaye mwezi na jua vinapoteza nuru yake, alafu ndio huyo sasa anakuja, kila mtu anamuona.
And we have said in that coming, it is so exact because there is a 7-year period,
Na tumesema katika kuja huko ya kwamba ni kamili kabisa, kwa sababu kuna kipindi cha miaka 7,
but the worst is the 3.5 period.
lakini ile mbaya kabisa ni ile miaka 3 na nusu, ile nusu ya pili
The second half, which we met in Revelation, is 1,260 days.
ambayo tulikutana nayo katika kitabu cha Ufunuo ni kwamba ni siku 1260.
And then after that, they say the Messiah will appear.
Alafu baada ya hiyo anasema Masihi atatokea.
So in this coming, you can see there's a chronology. You can almost count and say, now he's ready to appear.
Kwa hivyo katika kuja huku unaweza kuona kwamba kuna mfululizo, karibu unaweza hesabu na useme sasa karibu anatokea.
But we have also said there is another coming that he puts in the chronology of Matthew 24.
Lakini pia tumesema Ya kwamba kuna kuja kwingine
It is the second thing he says.
ambako anaweka katika mfululizo wa Mathayo 24, ndio jambo la pili analosema.
But in our own chronology, it should be the first one.
Lakini katika mfululizo wetu sisi wenyewe inafaa kuwa ndio ya kwanza,
Where now it only comes for his own.
ambapo sasa anawachia tu wale ambao ni wake.
And we have said, in that coming for his own,
Na tumesema katika huko kuwachia walio wake,
he says the day and the hour is not known. It will catch people unawares. You cannot count and find out.
anasema kwamba siku na saa haijulikani, itawapata watu bila kujua. Unaweza hata kuhesabu sana
So much that he says even the angels of heaven don't know. Even them, they will be caught off guard the day is here.
ya kwamba anasema hata malaika mbinguni hawajui, hata wao pia watapatwa bila kujua kwamba siku ndio imefika,
That for that only the Father knows.
ya kwamba hiyo siku ni Baba peke yake anajua.
But for this other one, he has given counts,
Lakini kwa hii ingine amepeana hesabu
including the sun and the moon getting darkened, then he appears.
pamoja na mwezi na jua kutiwa giza, alafu ndio huyo anatokea.
And so, then we said, then let us first of all begin with this coming that is not known.
Na kwa hivyo basi tukasema hebu kwanza tuanze na huku kuja ambako hakujulikani,
And then later on we'll come to the coming that is known.
alafu baadaye tutaenda kwa ile kuja ambayo sasa inajulikana,
And that coming that is not known is what we have called the first in the chronology, in really the consequential comings
ya kwamba huko kuja ambako hakujulikani ndio tumeita ya kwanza katika huku kuja ambako lazima kutatendeka katika kuja kwake kwa pili.
in his second coming. So that is what we are dealing with now.
Kwa hivyo hiyo ndio tunashughulika nayo sasa,
And that took us the book of 1 Thessalonians 4.
na hiyo ilitupeleka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4.
But before we went there, we began with John 14,
Lakini kabla tuende pale tulianza na Yohana 14 ambapo tuligundua
where we found out that the Messiah promises his own. He's not talking to everyone. He only talks to his own, his own.
ya kwamba Masihi anawaahidi walio wake peke yake. Haongei na kila mtu, lakini anaongea na watu wake peke yake, na anawaambia ninakwenda kwa baba yangu ili kuandalieni makao, kwa kuwa nyumbani kwa baba yangu kuna majumba mengi.
And he tells them, I'm going to my Father to prepare a place for you. Because in my Father's house, there are many mansions. If it were not so, I would have not told you.
Isingelikuwa hivyo nisingeliwaambia.
So he goes up there, and then he said, when I prepared it, I will come for you, for you.
Kwa hivyo anakwenda kule juu, alafu anasema nikishaandaa nitakuja kwa ajili yenu.
He didn't say I will come for everyone, for you.
Hakusema nitakuja kila mtu, lakini nyinyi.
And then he says, I'll take you and then transport you to where I am, so you also may live there.
Alafu anasema nitawachukua na kisha niwapeleke mahali nilipo ili nyinyi pia muweze kuishi pale.
And we all know he went to heaven.
Na sisi wote tunajua alienda mbinguni.
So he had gone to heaven to prepare a place.
Kwa hivyo ameenda mbinguni kuandaa makao.
And we have said, this is the most important thing in human life.
Na tumesema ya kwamba hii ndio kitu muhimu zaidi katika maisha ya mwanadamu.
You can imagine how we take time to prepare our lives.
Unaweza kuwazia jinsi tunachukua muda kuandaa maisha yetu.
You really take time because you want one day that you have a living.
Unachukua muda kabisa, kwa sababu unataka kwamba siku moja uweze kuwa na maisha.
You enter the kindergarten.
Uingia katika chekechea, wanasema najiandaa kwa ajili ya maisha ya usoni.
They say, I'm preparing for the future. You go to the primary school, I'm preparing for the future.
Unaenda katika shule ya msingi, ninajiandaa kwa ajili ya maisha ya usoni.
You go to the secondary school, I'm preparing for the future.
Naenda shule ya upili, najiandaa kwa ajili ya maisha yangu ya usoni.
And then finally, after probably 30 years of your existence on the earth,
Alafu hatimaye baada ya pengine miaka 30 ya maisha yako hapa duniani,
you have just been preparing for what you call the future.
umekuwa tu ukijiandaa kwa kile unachoita maisha ya usoni.
And then finally, what you call the future comes.
Alafu hatimaye kile unachoita maisha ya usoni yanafika, unapata kazi ama unafanya biashara ama chochote kile.
You get a job, or you do business, or whatever it is. And then, when you do it for a few years, another preparation has come.
Alafu unapofanya kwa miaka michache, maandalizi mengine yamekuja.
You say, now I'm preparing for my old age.
Unasema sasa ninajiandaa kwa ajili ya maisha yangu ya uzeeni.
So you look at it and you find out that all through our lives, we are always preparing for some future.
Kwa hivyo unaiangalia na unagundua kwamba kote kote katika maisha yetu tunajiandaa kwa ajili ya usoni fulani,
That life is fully occupied.
ya kwamba maisha yameshughulishwa kikamilifu.
Life is fully occupied with preparing for the future here.
Maisha yameshughulishwa kikamilifu na kujiandaa kwa ajili ya maisha ya usoni hapa.
But what a paradox.
Lakini ni kinaya namna gani
That we can prepare for the future here, which we call 60 years, 70 years. You are preparing for it all your life, but nobody is thinking about preparing for eternal future.
ya kwamba unaweza jiandaa kwa ajili ya maisha ya usoni miaka 70, miaka 60 ambayo tunaita hapa, lakini hakuna mtu anajiandaa kwa ajili ya maisha ya milele.
Nobody is thinking about it. It almost looks like a folly in human life
Karibu inakaa ni kama ni upumbavu katika maisha ya wanadamu,
that you are able to prepare for the coming 70 years,
ya kwamba unaweza jiandaa kwa ajili ya miaka 70 inayokuja,
but you never think about preparing for a future with no end.
lakini hakuna siku unafikiria kuhusu kujiandaa kwa ajili ya usoni ambao hauna mwisho.
And And yet common sense tells you, this Saturday you are going to bury people.
Na ile hali akili ya kawaida inakwambia ya kwamba Jumamosi hii unaenda kuzika watu, manake wametoka hapa, wameenda katika usoni fulani.
Meaning they have left here. They have gone to some future. And so that's why I say, this is the most important thing in human life.
Na kwa hivyo ndio sababu nasema hili ndilo jambo la muhimu zaidi katika maisha ya mwanadamu.
You cannot be wise to prepare for the next 70 years
Hauwezi kuwa na hekima ya kujiandaa kwa ajili ya miaka 70 inayokuja
and fail to prepare for eternity, for the endless future. That is not right.
na ukose kujiandaa kwa ajili ya umilele ambao ndio usoni ambao hauna mwisho.
So this is a very important topic.
Kwa hivyo hii ni mada muhimu kabisa.
That's why while other preachers are preaching about how to get money, how to get rich, how to get more money and get it again and get more and get more, I'm here preaching about preparing you for the future.
Ndio sababu wakati wahubiri wengine wamejishughulisha kuhubiri kuhusu jinsi ya kupata pesa na kupata pesa mingi na kuongeza pesa zaidi, mimi niko hapa na kufundisha kuhusu kujiandaa kwa ajili ya maisha ya usoni ya milele.
While they are busy telling you how to live very well on this earth, which is okay,
Wakati wamekazana wanakuambia jinsi ya kuishi vizuri katika dunia hii ambayo ni sawa hiyo,
I see a more priority.
ninaona kipaumbele muhimu zaidi.
That is the life that is eternal without end.
Hiyo ni maisha ambayo ni ya milele asiyokuwa na mwisho.
Remember, in that future, there are only two futures.
Na kumbuka katika maisha hayo ya milele ziko mbili tu, hatima mbili.
There is eternity with God, and there is damnation and eternal suffering in hell.
Kuna umilele pamoja na Mungu, na kuna hukumu na kuna mateso na hukumu ya milele katika ziwa la moto.
Actually, not in hell though, in the lake of fire though. Because even hell is a fire, temporary fire.
Kwa sababu
It's actually an introductory fire to the main fire.
hata jehanamu ni moto, ni utangulizi tu wa ile moto yenyewe inakuja.
Again, hell is a temporary fire.
Tena jehanamu ni moto wa muda tu.
And then the Bible says even hell and death will also be taken to the lake of fire.
Alafu Biblia inasema kwamba hata kuzimu na mauti yote itapelekwa katika ziwa la moto, itaangamizwa.
Will also be punished. So that is where we are. We are talking about the coming of the Messiah when Jesus comes for his own.
Kwa hivyo hapo ndio mahali tuko, tunaongea kuhusu kuja kwa Masihi wakati Yesu anawajia walio wake.
And so that took us to the book of First Thessalonians.
Na kwa hivyo hiyo ilitupeleka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, tukiwa tumeshaona kwamba Yesu anaahidi kuwachukua walio wake awapeleke aliko na aishi pamoja nao kule.
Having seen that Jesus promises to take his own to where he is and live with them there. Then we went to First Thessalonians and we found out that he says that let us not be ignorant about this matter,
Alafu tukaenda katika Wathesalonike wa kwanza na tukagundua kwamba anasema ya kwamba tusikose kufahamu kuhusu swala hili, kwa sababu Masihi atatoka kutoka mbinguni
because the Messiah will come from the heaven with a loud trumpet. We are going to see it some other days.
na sauti ya tarumbeta kwamba tutaona katika siku zingine.
And then the dead in Christ, those who died in Christ, will rise first.
Alafu wale waliokufa katika Kristo wao watafufuka kwanza.
Then those who remain and are alive are changed.
Alafu wale watakaobaki na wako hai watabadilishwa, watakutana na Bwana angani.
Meet the Lord in the air. And he says, from that time we shall never be separated from Jesus.
Na anasema tokea wakati huo hatutawahi kutenganishwa na Yesu.
I don't know what you believe.
Sijui wewe unaamini nini?
If you believe that your life is like a dog, you are killed by, I mean, hit on the road by a car, and that is it. I mean, I don't understand you. If you believe that you are like a cow that was slaughtered yesterday, was eaten in the butchery, and that was it, then I'm sorry for you, please. You are beyond that. You are beyond that.
Ikiwa unaamini kwamba wewe ni umbwa unagongwa na gari hivi alafu nakufa inaisha hivyo, ama wewe ni ng'ombe ulichinjwa alafu ikaisha hivyo, pole sana, umepita hiyo.
If you believe that your life is like the life of a hen that you had yesterday and you slaughtered and ate, I mean, there is a problem. You need to be helped.
Ikiwa unaamini kwamba maisha yako ni kama ya kuku ambayo ulikuwa naye jana alafu ukachinja akakula ikaisha hivyo, basi pole, una shida, unafaa kusaidiwa.
You are created to live forever.
Umeumbwa kuishi milele.
You are created in the image of God.
Umeumbwa katika mfano wa Mungu.
And God has a plan to live with you forever.
Na Mungu ana mpango wa kuishi pamoja nawe milele.
And so, we saw that in the book of First Thessalonians,
Na kwa hivyo tuliona ile katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza,
where once again, like in the book of John 14, he promises his own, his own, his own.
ambapo mara tena kama vile katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 anaahidi watu wake, wake peke yake.
Not everyone, his own.
Sio kila mtu lakini wake peke yake.
And then we said, let us also look at Revelation 19.
Alafu tukasema wacha pia tuangalie Ufunuo 19.
When we went to Revelation 19, we saw that there is a joy in heaven
Tulipoenda katika Ufunuo 19 tuliona kwamba kuna furaha mbinguni, kwa sababu sasa
because now the wedding supper of the Lamb has come.
karamu ya harusi ya mwanakondoo imekuja.
Then we found out, kumbe the children of God, they are the bride of Christ.
Alafu tukagundua kumbe watoto wa Mungu ndio biharusi wa Kristo na wanangojewa kule juu.
And they are being waited for up there. And we said, this Revelation 19, when the angels of God are making noise, that let us rejoice and be glad, the day has arrived.
Na tukasema hii Ufunuo 19, wakati malaika wa Mungu anapiga kelele na kusema tufurahie, tushangilie, maana siku imefika,
We found out they are being waited for in heaven.
tuligundua kwamba wanangojewa mbinguni.
And so, again, you find out that wedding is only for the bride.
Na kwa hivyo
For those who have made themselves ready, they have been given the raiments to put on, which is the righteousness of the saints.
Tena ugundua kwamba hiyo siku hiyo karamu ni ya wale tu biharusi peke yake, wale ambao wamejiweka tayari, wamepewa kitami safi ya nzuri ya kuvalia kwa sababu wao biharusi wa Kristo.
So a third time,
Tena mara ya tatu,
scripture says he is taking his own. He is taking his own. A third time.
maandiko yanasema mara ya tatu ya kwamba anawachukua walio wake.
And that is what drove us. Then,
Na hiyo ndio ilitupeleka basi,
if we are the bride of Christ,
ikiwa sisi ndio biharusi wa Kristo,
then let us read the example he gave about the wedding.
basi wacha tusome ule mfano aliopeana kuhusu harusi.
That took us to Matthew 25, where we found out there are 10 virgins.
Hiyo ikatupeleka kwenye kitabu cha Mathayo 25 ambapo tuligundua ya kwamba kuna wanawali 10, na tukasema ya kwamba wale wanaokwenda kukutana na Kristo
And we said that those who are going to meet Christ, they are virgins. They are compared to virgins.
wao wanalinganishwa na wanawali.
And I said that tells you God exalts virginity.
Na nikasema yeye nakwambia ya kwamba Mungu anakuweza sana ubikira.
Not the things you see around.
Sio hivi tunaona huko.
Today, internet and everything is teaching our daughters and our sons that when you are a virgin, you are like something is wrong with you. You are only a woman when everybody on the earth is sleeping with you, lusting and sleeping, lusting and sleeping, lusting and sleeping, lusting and sleeping with you.
Siku hizi mtandao na kila kitu wanafundisha wasichana wetu ya kwamba wewe ni mwanamke tu, wakati kila mtu analala na wewe, watu wanakutamani huku na huku na kulala na wewe ovyo ovyo.
A girl who is not yet married behaves is the same as a harlot, a prostitute.
Msichana ambaye hajaolewa anafanana tu na kahaba, na wanafanya bila aibu.
And they do it without shame. But we found out just from that example, you can see the Lord God Almighty who created us exalts virginity.
Lakini tuligundua kutoka tu kwa mfano huo peke yake, unaweza kuona kwamba Bwana Mungu Mwenyezi aliyetuumba anakweza sana ubikira.
And that is not far-fetched, because you don't have to go far.
Na hiyo sio kitu ya mbali, kwa sababu si lazima uende mbali.
Just talk to our grandfathers.
Ongea tu na babu zetu, watakwambia
They will tell you that virginity was glorified even in our primitive traditions.
ya kwamba ubikira ulikwezwa sana hata katika tamaduni zetu za kale.
And whenever as a girl or as a man you are found sleeping with women or sleeping with men, the society disdained you. You are looked at as somebody who has no character. You have no character. You don't value yourself. You have no self-respect. You just open yourself to every other person. No wonder so much STIs.
Na wakati ungepatikana kwamba unalala na wanaume huku na huku, watu wangekudharau, ungedharauliwa kabisa kwa sababu hauna heshima.
Na unalala na wanawake pia.
Unalala pia na wanawake, ungedharauliwa kabisa kwamba hauna heshima, wewe hujiheshimu kabisa.
No wonder what?
Ndio sababu
So much STIs.
kuna maradhi mengi sana ya zinaa.
Our society, whether it's in the Kalenjin community here,
Jamii yetu ikiwa ni hapa katika jamii ya Kikalenjin, watakwambia
they will tell you that a Kalenjin girl was not allowed to sleep with men anyhow.
ya kwamba msichana Mkalenjin hakuruhusiwa kulala na wanaume ovyo ovyo.
They valued even the amount of dowry that was brought for that lady is different from the one who is caught with men all the time.
Walidhamini hata kiasi cha mahari ambayo ilikuwa inalipwa kwa ajili ya msichana ni tofauti na yule ambaye alikuwa anapatikana na wanaume kila wakati.
But you see, that was just out of common sense.
Lakini unaona
You see, it is exalted in scripture.
hiyo ilikuwa ni kutokana na akili tu ya kawaida, lakini unaona kwamba imekwezwa sana katika maandiko.
It is in scripture that it's like the virgins, the 10 virgins,
Iko katika maandiko ya kwamba ni kama wanawali 10
Bikira, the 10 virgins who took their lamps and went to meet the bridegroom.
bikira, wale bikira 10 waliochukua taa zao wakaenda kukutana na bwana harusi,
And we found out that 5 were foolish, 5 were wise.
na tukagundua kwamba 5 walikuwa pumbavu na 5 wenye hekima.
And we said that is a prophecy that half of those whom, sorry for that, half of those you think are waiting for Christ will not go to heaven. That is a prophecy.
Na tukasema kwamba huo ni nabii ya kwamba nusu ya wale ambao unafikiri wanangojea Bwana hawataingia mbinguni.
As you look at Christians, they are there, you know so and so is a Christian, some of them are here. Just know that half of them will not make it. It is in scripture.
Unapoangalia Wakristo wengine unawajua, wengine wako hapa pale pale, unapoangalia jua tu kwamba nusu wao hawataingia mbinguni, iko katika maandiko.
And that should make you as a Christian, if you are a Christian, serious enough with the entry into the kingdom of God, to take this seriously.
Na hiyo inafaa ikufanye kama Mkristo ambaye umemaanisha sana katika kuingia mbinguni, basi hili ni swala nyeti kabisa, unafaa ulichukulie kwa kumaanisha kweli kweli.
Seriously. This is a serious matter. Because it says half foolish, Half wise.
Kwa sababu anasema nusu wapumbavu na nusu wenye hekima.
And then we saw all the way. I can't discuss everything.
Alafu tukaona kote kote, siwezi ongea kuhusu kila kitu.
Finally, we found out that the foolish ones began to buy things in the house of God.
Hatimaye tukagundua ya kwamba wale wapumbavu walianza kununua nunua vitu ndani ya nyumba ya Mungu.
They are waiting for Jesus.
Wanangojea Yesu.
They are also carrying money.
Pia wamebeba pesa.
Somebody has told them that the blessings of God can be bought with money.
Mtu amewaambia ya kwamba baraka za Mungu zinaweza nunuliwa na pesa.
And actually, in this scripture here, in this scripture, it is unbelievable.
Na hakika katika andiko hili hapa, katika ile andiko haiaminiki,
Because actually what they went to buy
kwa sababu kile walichoenda kununua kilikuwa ni mafuta.
was the oil. The oil which in the scripture symbolizes the Holy Spirit.
Mafuta ambayo katika maandiko inaashiria Roho Mtakatifu.
Symbolizes the Holy Spirit.
Inaashiria Roho Mtakatifu.
So they went to buy the power of God.
Kwa hivyo walienda kununua nguvu za Mungu.
And I've just remembered something.
Na ndio nimekumbuka tu kitu sahihi
In the book of Acts 8:20.
kwenye kitabu cha Matendo mlango wa 8:20.
Acts 8:20, just to branch on that as I read my scripture for today.
Matendo 8:20, tuingie tu hapo kidogo naposoma andiko langu la leo.
Again, Acts 8.
Tena Matendo ya Mitume mlango wa 8.
And today I've come with another version. Yesterday I read King James. Today I have Christian Standard Bible. It's also a good translation.
Leo nimekuja na tafsiri nyingine. Jana nilisoma King James, leo nimekuja na Christian Standard ambayo pia ni tafsiri nzuri.
Christian Standard Bible.
Christian Standard Bible.
So the book of Acts 8, just to talk about that for a minute and then I move.
Kwa hivyo kitabu cha Matendo 8, niongee tu kuhusu hiyo kwa dakika moja alafu nisonge mbele.
And my heading here says, Simon's Sin.
Na mada yangu hapa inasema dhambi ya Simoni.
And it says here,
Inasema
verse 18, when Simon saw that the Spirit was given through the laying on of the apostles' hands, he offered them money, saying, give me this power also, so that anyone I lay hands on may receive the Holy Spirit.
hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Because this Simon here had converted now.
Kwa sababu huyu Simoni hapa alikuwa amegeuka sasa, alikuwa sasa ameingia kanisani.
He had now come to the church. And then, when he saw the apostles, they lay hands, people received the Holy Spirit.
Halafu alipoona kwamba mitume wanaweka mikono na watu wanapokea Roho Mtakatifu, basi
Then, it happened to cross his mind that money buys everything.
ikakuja kwa akili yake ya kwamba pesa inanunua kila kitu, ya kwamba hata nguvu ya Mungu
That even the power of God, I can just use money and I get it.
ninaweza tumia tu pesa alafu naipata.
And so, he says he offered the apostles money.
Na kwa hivyo anasema akataka kuwapa mitume pesa, ya kwamba nyinyi watu wazuri, chukueni tu hizi pesa, nipeni pia mimi kipawa hiki,
That good people, just take this money, give me also this power. So that I also lay hands on people, they get healed.
ili pia mimi niwekee watu mikono na wanapata uponyaji, wanapokea Roho Mtakatifu, wanapata ukombozi.
They receive the Holy Spirit. They get deliverance. Lay hands on me also, I receive this thing.
Niweke mikono, niwekee mikono hata na mimi nipokee kitu.
But first of all, take this money.
Lakini kwanza kabisa chukueni hizi pesa.
And then it says here, in verse number 20, but Peter told him, may your silver be destroyed with you, because you thought you could obtain the gift of God with money.
Alafu inasema hapa katika mstari wa 20, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
You have no part or share in this matter, because your heart is not right with God.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Therefore, repent of this wickedness of yours and pray to the Lord that if possible your heart's intent may be forgiven.
Basi tubia uovu wako huo, ukamuombe Bwana ili kama yamkini usamehewe fikra ya moyo wako.
So, we have in scripture somebody who wanted to receive the gift of God using money.
Kwa hivyo tunayo katika maandiko mtu aliyetaka kupokea kipawa cha Mungu katika maandiko akitumia pesa,
And the answer he was given was, may you perish.
na jibu alilopewa lilikuwa ni
He was cursed.
upotelee mbali. Alilaaniwa.
Anybody who is giving money for prayer, everybody who is buying kitamba, everybody who is buying a broom, you are under a curse.
Yeyote anayepeana pesa kwa ajili ya upako, anapeana, ananunua kifagio, ananunua mafuta, umelaaniwa.
If you have to give money for prayer,
Kama utatoa pesa ndio uombewe, kutokana na maandiko ninakwambia umejilaani mwenyewe.
from scripture I'm telling you, you have cursed yourself. You cannot get the gift of God
Huwezi pokea karama ya Mungu
by paying any pastor to pray for you.
kwa kulipia mchungaji yeyote akuombee.
You cannot.
Huwezi.
You cannot buy a gift
Huwezi nunua kipawa
that take this money, give me that oil.
eti chukua hizi pesa nipe hayo mafuta.
And many preachers will come that way
Na wahubiri wengi watakuja hivyo na kusema ukichukua hii
and say, if you take this one and you put in your farm these nails,
na uweke kwa shamba yako hii misumari, ukizichukua
if you take them and you go and knock somewhere, that shamba will be yours.
na uende uzigongelee mahali, hiyo shamba itakuwa yako.
But first of all, bring money.
Lakini kwanza kabisa leta pesa, alafu nikutumie.
Then I send it to you. You are buying God's power.
Unanunua kipawa cha Mungu.
I repeat, you have been cursed right there.
Ninarudia, umelaaniwa hapo na hapo.
No wonder you will not do well.
Ndio sababu hautafanikiwa.
And the Bible adds to say,
Na Biblia inaongeza kusema,
it also says your heart is not right. You have a bad heart even towards God.
pia inasema moyo wako sio mnyofu, una moyo mbaya hata mbele za Mungu.
To take money from your pocket and say, take this and pray for me.
Kutoa pesa kwa mfuko wako na kusema chukua hizi pesa niombee, chukua hizi pesa na unibariki,
Take this money and bless me. Take this money and pray for my healing.
Chukua hizi pesa uombee uponyaji wangu,
Take this money and pray for my grandmother.
chukua hizi pesa umwombee nyanya yangu,
Take this money and pray for me to get married.
chukua hizi pesa niombee niolewe.
You have been cursed.
Umelaaniwa.
That is right here. You cannot.
Iko hapa, huwezi.
In scripture, there are things that are called red line.
Katika maandiko kuna vitu ambavyo vinaitwa mistari mwekundu,
That if you are a true Christian, you don't cross.
ya kwamba ikiwa wewe ni Mkristo wa kweli huwezi kuvuka.
There are things you don't cross in the Bible.
Kuna vitu ambavyo huwezi vuka katika Biblia.
One of them, you don't buy anything that comes from God.
Moja wao, huwezi kununua chochote ambacho kinatoka kwa Mungu.
And let me ask you, if God himself curses you,
Na hata nikuulize, Mungu mwenyewe akikulaani, nani atakaye kubariki?
who will bless you? If your creator is the one who has cursed you,
Kama muumba wako ndiye amekulaani,
that you are watching the TV and the number of M-Pesa is there,
eti unaangalia runinga na nambari ya M-Pesa iko hapo, na wanasema weka tu pesa hapo,
and they say, just put money there and then show me the M-Pesa, and then we will give you this gift, we will send you this broom.
alafu nionyeshe ujumbe wa M-Pesa, alafu tutakutumia hii zawadi, tutakutumia ufagio huu.
And then when you use it, you will sweep your house, and then the bad spirits, the evil spirit will leave your house as you sweep.
Alafu ukiitumia kufagia nyumba yako, wale mapepo wachafu wataondoka kwa nyumba yako ukifagia.
You have cursed your house, you have cursed your children, you have cursed yourself.
Umelaani nyumba yako, umelaani watoto wako, umejilaani mwenyewe.
No wonder your problems have stopped living.
Ndio sababu shida zako zimekoma kuondoka,
Because now you have brought yourself under a curse.
kwa sababu sasa umejiweka mwenyewe chini ya laana.
I wanted to show you that.
Nilitaka niwaonyeshe hiyo, lakini kwa nini nikaleta hilo?
But why did I bring that in? Because in the life of the 10 virgins,
Kwa sababu katika maisha ya wale mabikira 10,
10 of them, 5 of them actually, 5.
tano kati yao,
Sorry for that. 5 of them actually ended up, I think I'll drink water later.
tano kati yao,
Don't give me water. It's okay, that's my voice. 5 of these virgins,
tano kati ya hao mabikira
5 cursed themselves. They did not enter heaven.
watano walijilaani wenyewe, hawakuingia mbinguni.
And their mistake was, they went to buy God's power.
Na kosa lao lilikuwa walienda kununua nguvu za Mungu,
They didn't enter.
hawakuingia.
And each of you is watching the wait for the program on the TV. Sometimes some of them are here. One of them in this city preaches and says that, I have a revelation that 3:10, God is 3 in 1, Father, Son, the Holy Spirit, and then one is one God. And then now you can give 31 shillings and then you get God's power. Or you can give 310, you get God's power. Or you can give 3,100, you get God's power. Or you can give 31,000, you get God's power. As long as you follow the route of 3 and 1. The devil is talking to you. The devil himself from hell is talking to you so God can curse you.
Kuna mmoja hapa mjini anahubiri anasema kwamba 310 manake tatu kwa sababu utatu wa Mungu, alafu moja kwa sababu Mungu ni mmoja. Alafu anasema sasa unaweza toa shilingi 31, unaweza toa shilingi 3100, unaweza toa 31,000, Mungu akupatie kipawa.
Don't play with your eternity.
Usicheze na umilele wako rafiki yangu.
My friend, eternity is a very long time.
Umilele ni muda mrefu kabisa, usicheze nayo.
Don't play with it. Money indeed has a place
Pesa kwa kweli iko na kazi
while we are here.
tukiwa hapa,
But the day you are buried, not even a shilling crosses with you.
lakini siku unayozikwa hakuna hata shilingi moja inavuka na wewe.
That's why you cannot buy life over the other side with money because you leave it right here.
Ndio sababu huwezi nunua uhai upande ule mwingine na pesa, kwa sababu unaziacha hapa hapa.
That other side, any gift you get over that other side, and anything you get from God,
Upande ule mwingine, chochote ambacho unapata upande ule mwingine na chochote ambacho unapata kutoka kwa Mungu, usidhubutu kuweka pesa ndani yake.
don't try to put money in it. If you want to give offerings, just give offerings.
Ukitaka kutoa sadaka, wewe toa tu sadaka.
Just go to church, say, me, I love God.
Nenda tu kanisani, sema mimi nampenda Mungu, alinibariki wiki nzima, mimi pia nimekuja sasa ni mwabudu kwa matoleo yangu na fungu langu la kumi.
He blessed me this whole week. I've also come now to worship him by my offerings and my tithes. But don't use it as if now you are exchanging hands with God, like God is corrupt. If you give him this, he will give you this.
Lakini usitumie kana kwamba unabadilishana mikono na Mungu, ya kwamba Mungu ni mfisadi, ukimpa hii alafu anakupa hii.
Can we be wise as Christians and read our Bibles?
Hebu tuerevuke kama Wakristo na tusome Biblia zetu.
And so, 5 of the virgins became foolish.
Kwa hivyo 5 kati ya wale mabikira walikuwa wapumbavu.
You will tell me
Taniambia,
that, but the Bible says money answers everything.
lakini Biblia inasema pesa inajibu kila kitu.
Yes, it did, but only on the earth, but not matters of the kingdom.
Ndio, ni kweli, lakini hapa duniani peke yake, lakini si masuala ya ufalme.
On matters of the kingdom, remove money.
Katika masuala ya ufalme ondoa pesa.
On the gate of heaven, there is no corruption.
Katika lango la mbinguni hakuna ufisadi.
Trying to get the Holy Spirit, the power of God, using money will curse you.
Kujaribu kupata Roho Mtakatifu, kipawa cha Mungu, ukitumia pesa itakulaani.
And so, to put matters short, that is what we did yesterday.
Kwa hivyo, kwa muhtasari, hivyo ndio tulifanya jana.
And we found out, therefore,
Na tuligundua basi
that the church is indeed the bride of Christ.
ya kwamba kanisa kwa kweli ndiyo biharusi wa Kristo.
And again, on this matter of the 5 virgins, again, it supports John 14, which says he comes for his own.
Na tena katika swala hili la wale bikira 5, tena inaunga mkono Yohana 14 ambaye inasema kwamba anawakujia walio wake peke yake.
1 Thessalonians 4, which says he comes for his own.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 inayosema anawakujia walio wake.
And finally now Matthew 25, where now his own, the virgins, not everyone,
Na hatimaye sasa Mathayo mlango wa 25 ambapo sasa wale wake wenyewe, wale mabikira, si kila mtu anawakujia walio wake.
comes for his own. So we are using this to tell you, in one of the comings of Jesus, he doesn't come for all.
Kwa hivyo tunatumia hili kuambia katika mojawapo ya kuja kwa Yesu hakujii kila mtu, anawajia tu walio wake peke yake.
He comes for only his own. We will discuss the other one. But allow us first of all to finish with this.
Tutaongelea kuhusu lingine, lakini mturuhusu kwanza kabisa tumalizane naye.
Probably next week we now begin to discuss on this other coming after he has taken his own.
Pengine wiki ile nyingine sasa tutaanza kuongea kuhusu kukuja kwingine ambapo sasa ameshawachukua walio wake.
But now, today, let us look, and I know my time is over again, but we have tomorrow.
Lakini sasa leo, na ninajua saa yangu imeshaisha, lakini tuko na kesho.
The book of Acts chapter 1, let's discuss this.
Kitabu cha Matendo mlango wa kwanza, hebu tuongee kuhusu hii.
And probably read one more, and then that will be it today.
Na pengine tusome ingine moja alafu itakuwa imetosha kwa leo.
The book of Acts chapter 1.
Kitabu cha Matendo mlango wa kwanza
It says here,
inasema hapa
from verse 4.
kuanzia mstari wa 4
It says, while he was with them, he commanded them not to leave Jerusalem, but to wait for the Father's promise, which he said, you have heard me speak about.
na
For John baptized with water, but you will be baptized with the Holy Spirit in a few days.
mstari wa 4. Mstari wa 4 inasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojea ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Verse number 6.
Mstari wa 6,
So when they had come together, they asked him, Lord, are you restoring the kingdom to Israel at this time?
basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme?
So again, they are thinking about when he's coming back.
Kwa hivyo tena wanawazia kuhusu wakati anaporudi.
Verse number 7.
Mstari wa 7,
He said to them, it is not for you to know the times or periods that the Father has set by his own authority, but you will receive power when the Holy Spirit has come on you, and you will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end of the earth.
akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi.
I want you to know that we are reading this.
Ninataka ujue
This is the last day of Jesus on the earth.
ya kwamba hii tunayosoma hapa ni siku ya mwisho ya Yesu duniani.
The last day.
Siku ya mwisho.
After this day, Jesus will never ever be on the earth again.
Baada ya siku hii Yesu hatawahi kuwa duniani tena.
It is the last day.
Ndio siku ya mwisho.
And then he says in verse 9, after he said this, he was taken up as they were watching,
Alafu anasema katika mstari wa 9, baada ya kusema haya akachukuliwa juu akitazama,
and a cloud took him out of their sight.
nalo wingu likampokea kutoka machoni pao.
So he says, as they were watching,
Kwa hivyo anasema walipokuwa wakitazama,
then he began to move from them, going up as they were watching in their eyes.
basi akaanza kuondoka katikati yao akipanda juu akiangalia tu hivi.
Then he says, while he was going, they were gazing into heaven, and suddenly two men in white clothes stood by them.
Alafu inasema alipokuwa akipaa juu, walikuwa wamekaza macho mbinguni. Yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe.
They said, Men of Galilee, why do you stand looking up into heaven?
Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
This same Jesus who has been taken from you into heaven will come in the same way that you have seen him going into heaven.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
So what are we seeing here?
Kwa hivyo tunaona nini hapa?
His last day on the earth.
Siku yake ya mwisho duniani,
And he's leaving,
na anaondoka,
and they are seeing the way he's going.
na wanamuona jinsi ambavyo anaenda.
Now,
Sasa
I want to read another version of the same story
nataka nisome tafsiri nyingine ya hadithi hii moja
in Matthew 28.
katika Mathayo mlango wa 28 mstari wa 16 inasema,
Verse 16 says, the 11 disciples traveled to Galilee, to the mountain where Jesus had directed them.
wale wanafunzi 11 wakasafiri kwenda Galilaya katika mlima ambao Yesu alikuwa amewaambia.
When they saw him, they worshipped,
Walipomuona wakasujudu, lakini wengine walitilia shaka.
but some doubted. Jesus came near and said to them,
Yesu akaja kwao akasema,
all authority in heaven and all authority in heaven has been given to me in heaven or on earth and on earth.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
So again, this one now gives us more insight into the story.
Kwa hivyo tena hii sasa inatupatia ufahamu zaidi katika hadithi ya kwamba katika siku hii hapa
That on this particular day, Jesus had told them, come, we meet in a certain place.
Yesu alikuwa amewaambia njooni tukutane mahali fulani.
So when they met,
Kwa hivyo walipokutana
he directed them to the mountain.
akawaelekeza katika mlima,
And that is the Mount of Olives.
na huo ni mlima wa Mizeituni.
So it was here on the east of the eastern side of Jerusalem.
Kwa hivyo ilikuwa hapa katika upande wa mashariki wa Yerusalemu.
So this is where now he gave them the final instructions that we read in the book of Acts.
Kwa hivyo hapa ndio mahali aliwapatia maagizo ya mwisho ambayo tulisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume,
Where they saw him go.
ambapo alimuona akienda juu.
That is very beautiful.
Hiyo ni ya kupendeza kabisa.
And now,
Na sasa
the big revelation here is this.
ufunuo mkubwa mahali hapa ni huo,
Is that right there on the Mount of Olives,
ni ya kwamba hapo hapo katika mlima wa Mizeituni
he tells them,
anawaambia
you shall receive power.
mtapokea nguvu, ngojeni tu.
Just wait for it. And when he finishes, he begins to go up as they are watching.
Na akimaliza anaanza kuenda juu akiangalia.
And then, in that watching,
Halafu katika huko kuangalia
they see all of a sudden there are two men
wanaona ghafla bin vu kuna watu wawili
who are not with them before.
ambao hawakuwa nao hapo awali.
All of a sudden, they have two new men
Ghafla bin vu wako na watu wawili, wanaume wawili wapya
who are dressed in white.
ambao wamevaa manguo meupe,
And for them, their eyes are focused up.
na wao macho yao wameyakaza juu.
But these two men begin to speak to them and startle them.
Lakini hao watu wawili wanaanza kuwaongelesha na kuwashitua kabisa na kuambia, enyi watu wa Galilaya,
And tells them, you men of Galilee, we can see all your eyes are up.
tunaona macho yenu yote yako juu.
Why are you looking up like that?
Kwa nini mnatazama juu namna hiyo?
We have news for you.
Tuna habari kwenu.
You see, the same way he has left you and gone,
Mnaona jinsi hivyo amewaacha akaenda juu,
that is the same way he will also come.
hivyo hivyo ndivyo atakavyokuja.
He says, in the same manner, in the same style, in the same way.
Anasema katika njia hiyo hiyo, katika mtindo huo huo, katika njia hiyo hiyo.
What are we seeing there?
Je, tunaona nini hapo?
He's saying he called you.
Anasema aliwaita, aliwaita katika mlima wa Mizeituni.
He called you to the Mount of Olives.
And while he was with you, then he left you.
Na alipokuwa pamoja nanyi, basi akawaacha.
That very, very way, he shall call you again.
Hivyo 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 ndivyo atakavyowaita tena, alafu atashuka kwenu.
And then he will descend to you. Now again we see that the Messiah
Sasa tena tunaona ya kwamba Masia
is going to come for his own.
atawajia walio wake.
This is another scripture that tells us that when he comes, he is coming first for his own.
Hili ni andiko lingine ambalo linatuambia kwamba akija anakuja kwanza kabisa kwa ajili ya watu wake.
That's why the two men tell them the same manner, the same way.
Ndio sababu wale watu wawili wanaambia hivyo hivyo katika njia hiyo hiyo.
And I almost want to add the same place.
Na karibu nataka niongeze hapo hapo mahali
The same place.
hapo hapo,
Because it says the same manner,
kwa sababu anasema katika njia hiyo hiyo, njia hiyo hiyo.
the same way. That is how he will come.
Hivyo ndivyo atakavyokuja.
In other words, if he left his disciples,
Kwa maneno mengine, kama aliwaacha wanafunzi wake,
then when he comes, he will come for his disciples.
basi atakapokuja atawajia wanafunzi wake.
It agrees with John 14,
Inakubaliana na Yohana 14,
agrees with 1 Thessalonians 4, agrees with Revelation 19, agrees with Matthew 25, and now agrees with Acts chapter 1.
inakubaliana na Wathesalonike wa kwanza 4, inakubaliana na Ufunuo 19, inakubaliana na Mathayo 25, na sasa inakubaliana na Matendo mlango wa kwanza.
Let me read one more.
Acha nisome ingine moja.
We are beginning to look at the final details of this coming here.
Tunaanza kuangalia sasa vipengee vile vya mwisho mwisho kuhusu kuja huko hapa.
The book of Philippians.
Kitabu cha Wafilipi.
And I'm picking scriptures from every other side and putting together.
Na ninachukua maandiko toka kila upande na kuyaweka pamoja.
That is how a preacher teaches you.
Hivyo ndio vile mhubiri anakufundisha.
He doesn't take one scripture
Hachukui andiko moja.
that you know Jesus spit on the eyes of somebody,
Eti unajua kwamba Yesu alitema mate akaweka kwa macho ya mtu.
and then he begins to spit on everyone. Tua, tua, you know Jesus spat.
Halafu anaanza kutemea kila mtu mate, to to, ni kama ati Yesu alitema mate.
That is cultic.
Hiyo ni ya kishetani.
That you know Jesus caned people, so the preacher comes with the cane, is caning people in the church. That you know Jesus can, and then I cane you and you are healed.
Eti unajua kwamba Yesu alicharaza watu, kwa hivyo anakuja na kiboko anacharaza watu kanisani.
You don't do those things.
Hufanyi vitu kama hivyo.
If it is truth, it is supported by every side of scripture.
Kama ni ukweli lazima udhibitishwe na kila upande wa maandiko.
Out of 2 or 3 witnesses, a word shall be established.
Kwa ushahidi wa watu wawili ama watatu neno litaimarishwa.
The book of Philippians,
Kitabu cha Filipi
chapter number 3 and verse number 20.
mlango wa 3 mstari wa 20 inasema,
It says, but our citizenship is in heaven,
lakini wenyeji wetu huko mbinguni,
and we eagerly wait for a savior from there,
na kutoka huko tunamtazamia kwa shauku Mwokozi
the Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu Kristo,
He will transform the body of our humble condition into the likeness of his glorious body by the power that enables him to subject everything to himself.
atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Once again, he is saying this,
Mara tena anasema hivi
that our citizenship,
ya kwamba wenyeji wetu,
you cannot be a citizen unless registered there.
hauwezi kuwa raia isipokuwa umesajiliwa kule.
And citizenship is a big matter.
Na uraia ni swala kubwa kabisa, kubwa sana,
So big that some people in some part of the world
ya kwamba watu wengine katika sehemu fulani ya dunia
are ready to exploit the laws of certain nations
wako tayari kutumia sheria za nchi fulani
to be citizens.
ili wawe raia,
Where somebody will become pregnant in Kenya or in Uganda
ambapo mtu atapata mimba hapa Kenya ama akiwa Uganda
or in South Africa.
ama akiwa Afrika Kusini, lakini anajua
But he knows that if you can carry that pregnancy and enter the US,
ya kwamba ikiwa unaweza ibeba hiyo mimba na uingie Marekani,
then when you give birth in there,
basi ukizaa mtoto ukiwa uko ndani,
then now those children will be US citizens.
basi sasa hao watoto watakuwa raia wa Marekani.
That tell you how citizenship is a problem. It's a big deal.
Hiyo inakuambia vile uraia ni shida, ni swala kubwa kabisa,
It's a big deal.
ni kitu kubwa, kwa sababu
Because To be a citizen comes with advantages and some rights.
Ili uwe raia inakuja na manufaa fulani na pia haki fulani.
So people are willing to go through everything.
Kwa hivyo watu wako tayari kupitia kila kitu.
Just carry that thing before it comes out.
Beba tu hiyo kitu kabla itoke nje.
And when you reach the US, pull it out.
Na ukifika tu Marekani hivi angusha.
And then you go to the registrar's office, they register. That is now an American citizen.
Alafu unaenda katika afisi ya msajili, alafu anasajili, alafu anakuwa ni raia wa Marekani.
And I hear Trump is dealing with that now also.
Na nasikia kwamba Rais Trump anashughulika na hiyo pia saa hii.
But listen to me.
Lakini nisikilize.
Here it says, our citizenship is in heaven.
Hapa inasema wenyeji wetu uko mbinguni.
Meaning we are citizens of heaven.
Manake sisi ni raia wa mbinguni.
We are members of heaven.
Sisi ni wenyeji wa mbinguni.
Even though we live here on the earth,
Ingawaje tunaishi hapa duniani,
we are not members of the earth.
sisi sio wenyeji wa dunia.
That's why I wonder, why do you want to look like the earth?
Ndio sababu nashangaa, kwa nini unataka ufanane na dunia?
Why do you want to dress like the earth?
Mbona unataka kuvaa kama dunia?
Why do you want to drink like the earth?
Mbona unataka kunywa kama dunia?
Why do you want to seduce women like the earth?
Mbona unataka kutongoza wanawake kama dunia?
Why do you want to take men like the earth?
Mbona unataka kuchukua wanaume kama dunia?
You don't belong here.
Wewe sio wa hapa.
The moment you cross over to Jesus, you don't belong to Kenya or the US or which other nation.
Mara tu unavuka na kwenda kwa Yesu. Wewe sio wa Kenya ama Marekani ama nchi nyingine yoyote.
You now belong to heaven.
Sasa wewe ni wa mbinguni.
Your question should be this: how do heavenly people dress?
Swali lako linafaa kuwa hili: je, watu wa mbinguni huvalia vipi?
How do they eat?
Wao hula vipi?
How do they react?
Wao huwa wanajiendeleza vipi?
How do they live their lives?
Wao wanaishi aje maisha yao?
It is in the Bible.
Iko ndani ya Biblia.
So when you want to shave your hair,
Kwa hivyo ukitaka kunyoa nywele zako,
you want to look like Jordan or Mike Tyson or whoever these other people.
unataka ufanane kama Jordan ama Mike Tyson ama mtu mwingine yote, hao watu wote hawa.
My friend, you are a hypocrite in the church.
Rafiki yangu, wewe ni mnafiki kanisani.
When you're struggling to please men,
Wakati unang'ang'ana kupendeza wanaume
the earthly citizens, they look at you, they say, why do you always put on a tie?
wenyeji wa kidunia, wao wanakuangalia wanakuuliza, mbona kila wakati unavaa tai?
And then you say, I will also look for a cap
Alafu unasema pia nitatafuta kofia
that is written
ambayo imeandikwa
VAT 69.
VAT 69.
And so I want to look like them.
Eti sasa nataka nifanane na wao.
Then you are not indeed a citizen of heaven.
Basi wewe kweli sio mwenyeji wa mbinguni.
If you are really a citizen, look at the Americans or whichever country.
Kama wewe ni mwenyeji kweli kweli, hebu angalia wa Marekani ama nchi yoyote ile.
Did you see what happened in social media this past week?
Je, mliona kilichotendeka katika mitandao ya jamii ya kijamii kati ya Kenya na Tanzania kuhusu uraia?
Between Kenya and Tanzania about citizenship? Until it went to parliament, citizenship.
Hadi ikaenda bungeni uraia.
The Tanzanians are saying, no, we are better than you.
Watanzania wanasema hapana, sisi tumewashinda.
And the Kenyans are saying, no, we are better than you. Citizenship.
Na Wakenya wanasema hapana, sisi tumewashinda uraia.
They say, Kenya, sisi ni tofauti na nyinyi.
Wanasema Kenya, sisi ni tofauti na nyinyi, sisi wenyeji wa Dar es Salaam.
Sisi wenyeji wa Dar es Salaam. And the Kenyans are saying, you don't even know how to speak English.
Na Wakenya wanasema hamjui hata kuongea Kizungu.
Citizenship is a big thing.
Uraia ni kitu kikubwa.
Everybody wants to be like his nation.
Kila mtu anataka kufanana na nchi yake.
If you belong to heaven, why do you want to look like the earth?
Kama wewe ni wa mbinguni, mbona unataka kufanana na dunia?
Why are you struggling to look like the earth?
Mbona unang'ang'ana kufanana na dunia?
Why do you put on tight trousers that is for the earth?
Kwa nini unavalia longi za kubana ambazo ni za dunia?
Why do you dress see-through dresses for men to see your legs in between your clothes?
Kwa nini unavaa nguo ambazo watu wanaona ndani? Ndio waone miguu yako hapo ndani ya hiyo nguo yako.
And you say you are a citizen of heaven.
Na unasema wewe ni mwenyeji wa mbinguni.
Why?
Kwa nini?
Why do you want just to look like some other men inside sin?
Kwa nini unataka kufanana na wanaume wengine huko ndani ya dhambi?
Why?
Kwa nini?
Why do you want to look like Michael Jackson?
Kwa nini unataka ufanane na Michael Jackson?
Why are you copying Rihanna and Kanye West?
Kwa nini unamuiga Rihanna na Kanye West?
Why are you copying them?
Kwa nini unawaiga?
If you are a citizen of heaven.
Kama wewe ni raia wa mbinguni,
Why are you competing to look like them?
kwa nini unashindana ufanane na wao?
That I want to look like Eric Omondi.
Eti nataka nifanane na Eric Omondi.
Why? And you are a citizen of the kingdom of God.
Kwa nini na wewe ni raia wa ufalme wa Mungu?
Why?
Kwa nini?
It says our citizenship is in the kingdom of God.
Inasema ya kwamba wenyeji wetu uko katika ufalme wa Mungu.
Why are you competing with the earthly people in their way of life?
Kwa nini unashindana na watu wa dunia katika mtindo wao wa maisha?
And I'm not saying they are putting on badly. No.
Na sisemi ya kwamba wanavalia vibaya, hapana.
They are in the earth. They have to dress like the earth.
Wako duniani, lazima wavae kama dunia.
They are just living honestly in their lives
Wanaishi tu kwa ukweli katika maisha yao na ule ujuzi walionao.
with the information they have. If they have the information I'm giving you, they will live differently.
Wakipata maarifa ambayo ninakupa wataishi tofauti.
If they realize also that we don't belong to Kenya, they will not fight with Tanzanians to be Kenyans.
Wakigundua pia ya kwamba sisi sio wa Kenya, hawatashindana na Watanzania eti ni wakuwe wa Kenya.
But it says with that,
Lakini anasema na hiyo
from heaven there, where our citizenship is, say, from there we wait for a savior.
kutoka mbinguni huko ambako uraia wetu huko,
It doesn't say the whole world is waiting for a savior.
anasema toka huko tunamgoja Mwokozi. Hasemi kwamba dunia mzima inamgoja Mwokozi.
It says, us who are citizens of heaven, we wait for a savior up there who will come and change our vile bodies, our weak bodies, our sinful bodies,
Anasema sisi tulio wenyeji wa mbinguni tunamngojea Mwokozi kutoka kule juu, atakayekuja na kubadilisha mioyo yetu michafu, minyonge ya dhambi, ili ifanane na mwili wake wa utukufu.
to be like his glorious body. Once again, it supports that Christ is coming for his own.
Mara tena inathibitisha ya kwamba Kristo anawajia walio wake.
One day, I met a drunkard, and I was preaching like this.
Siku moja nilikutana na mlevi na nilikuwa ninahubiri hivi, akasema,
And he said, you just make noise there,
wewe piga tu kelele hapo,
but I want to tell you something.
lakini nataka nikwambie kitu,
You will find me in heaven.
utanipata mbinguni,
I will go ahead of you.
nitakutangulia.
And I answered him back.
Na nikamjibu,
I told him that can happen
nilimwambia hiyo inaweza tendeka kwa masharti mawili,
on two conditions. That you drink that chang'aa with all strength
ya kwamba ukunywe hiyo chang'aa na nguvu yako yote
until your liver and your kidney die.
hadi figo yako na maini yako yakufe, na ile siku unakufa
And on the day you are dying, cry tears on the bed for Jesus to save you.
ulie machozi ukiwa kitandani ndio Yesu akuokoe, alafu utanitangulia.
Then he will go ahead of me. He is coming for his own,
Anawajia walio wake, sio kwa ajili ya kila mtu.
not for everyone. Are you his own?
Je, wewe ni wake?
You are the person he's coming for.
Wewe ndiye mtu anayekujia,
And to be his own, you just need to turn to Jesus.
na ili uwe wake unahitaji tu kumgeukia Yesu,
You just need to run to Jesus and honestly receive him and begin to walk righteously and stop sinning.
unahitaji tu kumkimbilia Yesu na umpokee kwa moyo wa kweli, na uanze kutembea kwa unyofu, na uache kutenda dhambi.
Cut off your life from sin.
Jikatanishe maisha yako kutoka kwa dhambi.
I want to pray.
Nataka kuomba.
Let's bow down and pray.
Tuinamishe vichwa vyetu tuombe.
Father, in the most glorious name of Jesus, I thank you for your word.
Baba, katika jina tukufu zaidi la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, na asante kwa ajili ya hawa watu ambao wamekusikiliza
And thank you for these people that have listened to you and those who have listened through the media.
na wale ambao wamesikiliza kupitia kwa mtandao.
My Father, I ask you to bless them with this word.
Baba yangu, ninakuomba wabariki na neno hili.
Bring a deep conviction
Leta ushawishi mkubwa sana katika mioyo yao ya kwamba hakika
in their hearts that indeed Jesus Christ is coming back
Yesu Kristo anarudi
for their benefit,
kwa ajili ya faida yao, kutupeleka
to take us to the rooms he had gone to prepare,
katika vyumba alivyokwenda kuandaa,
where we shall be with him forever.
ambapo tutakuwa pamoja naye milele.
That each of us, my Father, may prepare earnestly for that day.
Ya kwamba kila mmoja wetu Baba aweze kujiandaa kwa bidii kwa sababu ya siku hiyo,
And that by preparing, we may forsake sin
na ya kwamba kwa kujiandaa tuweze kuachana na dhambi
and live a life of self-control, a honorable life in this very, very temporary life.
na tuishi maisha yenye kiasi, maisha ya heshima katika maisha haya ambayo ni mafupi kabisa.
In the mighty name of Jesus, amen and amen.
Katika jina kuu sana la Yesu. Amina. Amina.
And.